Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu.
Karibu mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya. Hiki ni kituo ambacho kinakuletea mwanga katika jamii, na kama ilivyo kawaida yetu siku na wakati kama leo, bila shaka kipindi kilicho hewani huwa ni kipindi cha Chimba Chimbua, kinaletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Awamu hii ni awamu ya 6, na vipindi ambavyo tumekuwa navyo katika awamu hii vimekuwa ni kujibu maswali kwa wingi, lakini leo tunaingia katika hoja ambayo ni nyeti, hatujazungumzia tena katika Chimba Chimbua. Wageni wangu katika studio ni wale ambao tumekuwa nao katika awamu hii yote tangu tuanze, Mwalimu Onyango
Karibu sana mpenzi mtazamaji, unakaribishwa sana.
na Mchungaji Fondo.
Jambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Feel at home, hapa ni mahali ambapo unakaa ukienjoy mazungumzo ambayo yanakuja kwa uchanganuzi ukipita katika maandishi ya Kurani, vile vile maandishi ya Biblia. Na bila shaka hoja iliyoko mezani kwa sasa hivi ni hoja inayohusu ndoa. Hoja ya ndoa imekuwa ni hoja ambayo inazungumziwa sana katika mambo ya mihadhara na kadhalika. Leo tunataka tujaribu kuichanganua tu kwa sababu pia kuna maswali yaliyoulizwa, na ijapokuwa hatukuwa tumeizungumzia hoja hii hapo awali, ninaona maswali haya yameulizwa kuhusu ndoa, kwa hivyo tutaizungumzia kama mada nzima kwa sasa hivi. Kwa kifupi kabisa, tunajaribu kuangazia msimamo wa mambo ya ndoa katika Kurani na katika Biblia.
Naam.
Nafikiri tutaanza kwa msimamo wa Kurani. Msimamo katika Kurani, ndoa inaonekana vipi? Msimamo wa Kurani kuhusu mambo ya ndoa ni upi, Mwalimu Fondo?
Nadhani Kurani imeweka wazi swala la ndoa na vile vile pia limeanzia katika Adam na Hawa.
Naam.
Hasa ukisoma katika kitabu cha Kurani sura ya 4 aya ya kwanza, kuna maneno pale ambayo yanazungumzwa ambayo ningependa mpenzi mtazamaji aweze pia kuyazingatia. Kurani sura ya 4 aya ya kwanza, Suratu Nisa inasema hivi: enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile, na akaeneza wanaume wengi na wake wengi kutoka kwa wawili hao. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaomba na mwatazama jamaa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu, anayaona kila mnayoyafanya. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani tunaona ndoa imeanza katika Adam.
Naam. Okay.
Mungu ameumba Adam, anasema amemuumba, ametuumba sisi wanadamu wote katika nafsi moja, Adam.
Nafsi moja.
Na katika nafsi hiyo hiyo moja akaumba mkewe katika nafsi ile ile moja. Na alafu kutoka kwa nafsi hiyo ya mkewe pamoja na Adam kukawa sasa na wanadamu wengi katika dunia.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo msimamo wa Kurani katika mambo ya ndoa ni kwamba ndoa mwanzilishi wake ni Mungu, kwa kifupi.
Ni Mungu, ni Mungu kabisa kabisa.
Ohe. Na labda katika Biblia ni tofauti ya hayo, ama labda pengine Mwalimu Onyango hunadhani hilo linaweza kuwa linaungwa mkono katika Biblia? Maanake kwa sababu hatuzungumzii tu peke yake kwa upande wa Uislamu, ikisema ya kwamba tumeumbwa sisi sote kwa nafsi moja ambayo ni Adamu, akamuumba Hawa pia katika nafsi ile, na kutokana na wawili hao sisi sote tukatokezea kule.
Naam.
Ni vizuri pia tutoe ithibati katika Biblia ya kwamba sisi sote pia tumetoka kwa Adamu na Hawa.
Tumetokezea.
Ni kweli mwenyekiti.
Naam.
Na hili jambo kwa Biblia limerudiwa mara kadhaa.
Mhm.
Tunapenda tusome kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wake ni wa 4.
Mhm.
Kuna maneno Yesu anazungumza, anasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba hapo mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke?
Mhm. Mhm. Ndio.
Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mm. Mhm. Okay. Okay. Kwa hivyo kwa kifupi ni ya kwamba kote kote mwanzilishi wa mambo ya ndoa ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna haya maswali ambayo watazamaji wengi tu wamekuwa wakiuliza, na moja katika swali hilo ambalo linahusu ndoa ni kuhusu habari za Je, ni kwa asili ya Mwenyezi Mungu na mpangilio wake kwamba wanadamu wadumu katika mpangilio huo, ni kwamba mtu awe na mwanamke mmoja, au kunayo ruhusa kabisa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba watu wanaweza kuoa wake wengi na wasiwe na shida yoyote?
Naam.
Kwa hivyo tunajaribu kuangazia sasa, maana ndio swali kubwa.
Naam, na ndio maana ukiangalia katika muktadha kwamba Quran na Biblia zimekubaliana kwamba mwanzilishi ni Mungu na kwa kupitia kwa Adam na Hawa. Ukiangalia katika sura ya Mwanzo sura ya 2:18 kuna jambo pale zuri tu ambalo Mwenyezi Mungu analisema kutokamana na swali ambalo unauliza kwamba ndoa ni ya wake wangapi kwa vitabu vyote viwili.
Ndio.
Naam.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Sasa kwa mujibu wa Biblia tunaona Mungu pale mwenyewe tena anatumia lafudhi nzuri, anasema Bwana Mungu akaona si vyema huyo mtu, akikusudia Adam, awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Alikuwa na uwezo wa kufanya wasaidizi, lakini akafanya msaidizi kwa ajili ya Adam. Kwa hiyo unaona kwa mujibu wa Biblia Mungu ametangaza waziwazi kwamba si vyema mtu awe peke yake, amemfanyia msaidizi tena wa kufanana naye.
Okay.
Naam.
So kwa kifupi, kwa mtazamo wa Biblia unavyozungumza ni ya kwamba mpango wa Mungu ni ya kwamba mtu awe na mke mmoja ambaye kwake ilikuwa ni msaidizi.
Msaidizi.
Kwa kifupi, msaidizi huyu ni mke wake, si ndio?
Na ambapo Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba wasaidizi.
Wasaidizi.
Naam.
Lakini akafanya mmoja na akampatia Ida Waziri.
Si kwamba udongo ulikuwa umeisha ama
Kwanza ina maandiko anasema alichukua ubavu mmoja, na kwanza kulikuwa na ubavu wa pili, angetoa kule pia akitaka.
sisi unaona sasa mbavu zilikuwa nyingi sana.
Bavu zilikuwa nyingi. Alright. So Mwalimu Onyango,
Naam.
tunajifundisha nini au tunaona nini katika, nafikiri Qur'ani 12 hino 111? Labda kuna jambo ambalo tunajifundisha tunapoangalia mambo ya kuoa wake wengi.
Naam.
Kuna kitu ambacho kinajitokezea katika hii, kwa sababu japokuwa ndiyo mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu kote kote katika Biblia na katika Qur'ani, lakini sura hii ya 12 111 kuna kitu ambacho kuna fundisho fulani pale. Kuna fundisho fulani pale na zaidi kuona kwamba ni muhimu tuiangalie kwa sababu ya ile hoja ambayo mtazamaji ameuliza, ni ya mke mmoja au ni ya wake wengi ndoa hii. Kuna kitu pale kinajitokeza.
100.
11.
111 sura ya 12.
Hata mitume walipokata tamaa na makafiri wakadhani ya kwamba wameambiwa maneno ya uongo na hao mitume, kwa kuona mbona haiji hiyo adhabu. Hapo ndipo msaada wetu ulipowajia hao mitume, basi wakaokolewa tuliowataka, na haiepushwi adhabu yetu kwa watu waovu. Hii ni 110.
110.
111 inasema, bila shaka katika hadithi zao hizo limo fundisho kwa wenye akili, si maneno yaliyozuiliwa, bali ni hakikisho la yale yaliyokuwa kabla yake miongoni mwa vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu, na ni maelezo pia ya kila kitu kinachohitajiwa katika dini, na ni uongofu na rehema kwa watu wenye kuamini.
Ndio. So ni kitu gani ambacho tunaona kinajitokezea kitaweza weza kutuongoza tunapojadili hii hoja ya mke mmoja au mambo ya ndoa katika vitabu?
Tunaona kuna mwongozo, na ule mwongozo Mwenyezi Mungu ameweka ni mwongozo ambao utaongoza watu ili wasipotee ama wasigongane katika masuala ya ndoa. Kwa sababu unajua mwanadamu hufanya jambo ili kujaribu kama kuna ubaya utatokea au Mungu alikuwa anadanganya. Kama vile kwenye tunda la kule la Edeni, sasa baadaye matokeo ndio yanakuwa mabaya zaidi.
So kwa kifupi, hii aya inatupatia ya kwamba hata katika mambo ya ndoa kuna mwongozo
Kuna mwongozo.
Na tena fundisho, aya inasema kuna fundisho kwa wale wanaoamini vilivyotangulia.
na kuna fundisho. Wanapoangazia vitabu vilivyotangulia. Naam. Sasa unapoangazia Waefeso katika hiyo hali ya kwamba tunajaribu kumleta huyu mtazamaji na swali lake, Waefeso 2:20, kuna kitu pale ambacho pia nataka tuone tunapoendelea kuoanisha na haya mambo ya fundisho na mwongozo ili kwamba ituongoze, ili tukibwaga hoja yenyewe na uzito wake tupate kuwa tumepata mwongozo tayari.
Acha nisome.
2:20.
Najua haya italeta maswali mengi kule mbele. Acha tuisome, nasema.
Ndio.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Sasa mwongozo huu wa misingi wa mitume na manabii, unajua unapoangalia Qur'ani imesema kwamba kuna mwongozo na kuna mafundisho.
Naam.
Na hapa Waefeso anasema 2:20 kwamba mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Manabii.
Sasa mtu anapotazama misingi ya mitume na manabii anaweza kupata kitu pale akasema, kwa hivyo manabii walifanya hivi, kwa hivyo na mimi nitafanya namna hii. Sijui kama mnanipata kwa nini nimesema tusome.
Tunakupata hilo jambo.
Sasa tuelewe ya kwamba katika mwongozo kuna wengine Mwenyezi Mungu ametoa mwongozo, lakini pia katika hali ya vile mitume na manabii walivyoishi, watu wanaweza sema ya kwamba hata kama Efeso akisema hivi, basi tunaweza kufuatilia vile mitume na manabii walivyofanya. Kwa hivyo nataka tunapolijadili hili tuangazie kwamba kuna watu ambao wana mwongozo, wengine wanafuata mwongozo Mwenyezi Mungu aliyoweka, lakini wengine pia wanapoangazia picha na mafundisho yanayotokana na vile manabii wameishi, wakasema tunaishi, tunataka kufanya vile manabii wamefanya. Nafikiri hapo itatuelekeza kwamba ndoa zilizo sasa hivi nyingine zinafuata misingi ya mafundisho au mambo ambayo yanahusiana na mitume na manabii.
Manabii.
Nafikiri hilo tumeeleweka vizuri. So tunapoangalia hapo sasa, utapata ya kwamba katika Biblia wako manabii wengi tu ambao hawajaoa mke mmoja. Na watu wanapoangalia hiyo picha katika kufuata mambo ya mitume na manabii wakisema hata huyu amefanya hivyo. Hebu tuangazie baadhi ya mitume hao. Mwalimu Fondo, utaweza kuelezaje juu ya jambo hili anaposoma Mwanzo 16:1 mpaka 3?
Mwanzo 16:1 mpaka 3. Biblia Takatifu inasema hivi katika taratibu za mwongozo wa mitume na manabii. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikia sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Awe mkewe.
Naam.
Sikiliza, huyu alikuwa mjakazi, lakini Sara alipoona ya kwamba hazai, kwa tamaduni za wakati ule ilikuwa inaruhusika, si jambo ambalo lilikuwa linakiuka mipaka, ilikuwa inaruhusika ya kwamba wajakazi, wafanyakazi ambao walikuwa wako pale wanaweza kwa ruhusa ya mke aliyeolewa kindoa akasema ya kwamba ningelipenda yule aweze kuwa mke mwenza. Sasa naangalia katika mtazamo ule, na nimesema ndio kuna mwongozo katika mambo ya ndoa, lakini kuna mtu akatazama mtazamo huu akasema, aha, hapa Nabii Ibrahimu alikuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kwanza anaitwa baba wa imani, na haya akayatekeleza.
Mataifa.
Nitakuwa ninatoka nje ya misingi ninapooa kama Ibrahimu akawa na mwingine, ama ni vipi Mwalimu Fondo? Okay.
Nadhani Ibrahimu katika hiyo Mwanzo 16 aya ya kwanza inatanguliza tu kwamba Ibrahimu alikuwa na mke wake anaitwa Sarai. So walipoona hamzalii na tayari umri umeenda, wakawa na mapatano kati ya Ibrahimu na Sara.
Ndio.
Na ni Sara ndiye aliyemshauri mume wake kwamba muingilie huyu, labda tutapata uzao.
Labda tupate.
Labda kwa unavyosema mwenyekiti kwamba haikuwa makosa. Lakini pamoja na hayo tunaona yalikuwa ni makubaliano baina ya Ibrahimu na Sara.
Na sawa.
Lakini Mungu hajahusika pale katika makubaliano haya. Mungu alikuwa anaangalia tu. Na hili linanipa picha mimi pia hata leo kwamba wakati mwingine tunafanya mambo yetu bila kumhusisha Mungu. Na Mungu anajua, anatuona tunaoyafanya, na ni kama afanyeni tu, lakini kikiumana mtarudi wenyewe. Kwa sababu ukiangalia hiyo historia utagundua kwamba baada ya mipango yao kupanga ilizaa matunda, lakini baadaye tukaona kukaja kuwa na shida.
Tukaja kuwa na shida.
Kwa hiyo nafikiri ni vyema tu kutulia na ule mpango ambao Mungu amekusudia.
Okay.
Isigwe kwamba Ibrahimu kwa sababu alimsikiliza mkewe Sara, wakamwingilia mjakazi akapatikana mtoto, basi na mimi nikasema hata mimi niko na mjakazi nyumbani, basi hata mke wangu asiponiambia labda nilikuwa na mezea mezea mate, akiniambia basi alhamdulillah mimi nitakuwa mwenye kufaulu katika hili. Nadhani ni vyema kuzingatia fundisho la Mungu kama Qur'ani ilivyosema.
Okay.
Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake, alimfanyia msaidizi.
Na tunaona vile alivyomfanya ule msaidizi ni kwamba alimlaza Adamu usingizi mzito, akamtoa ubavu, na kisha kutokamana na ubavu akamuundia mke, na akamuona huyu ni mwanamke, na Mungu anasema akamchukua Adamu na Hawa akawaweka katika bustani, mtu na mke, familia nzima hiyo. Tena jambo la kunifurahisha katika Mwanzo 2:24, baada ya kumuunda mke wa Ibrahimu, mke wa Adamu, Mungu akatoa amri katika Mwanzo 2:24 akasema, basi mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa anapotamka maneno hayo ameshadhihirisha mfano kwa kumfanyia Adam mke mmoja. Kwa hiyo ndoa ikawa imekamilika. Sasa akaichukua kama mfano, akatoa amri kwa wanadamu wote watakaotokamana na Adam. Akasema kwa hiyo mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa ya Adam peke yake hii amri ya kuwa na mke mmoja, lakini aliitoa kama amri kwa wale watakaotoka katika kizazi cha Adam. Na sisi ni wana Adam, watoto wa Adam. Kwa hiyo tunapaswa kuiga ndoa ile ambayo Mungu alianzisha katika bustani, sisi ni matunda yake, na tuige baba yetu Adam alichopewa na Mungu.
Kwa hivyo unavyosema Mwalimu Onyango, unaona kwa kifupi anavyosema Mwalimu Fondo ni kwamba kuna makosa yalifanyika kwa upande wa Ibrahimu. Kwa hivyo mpango wa Mungu ulikuwako, lakini Ibrahimu ule mpango ulioingia kwamba mjakazi wake aingie, na labda pengine hata tukizungumza huko, tukiangalia zaidi huko mbele, Ibrahimu hakuwa na mjakazi tu peke yake. Baadaye alikuja kuwa na wake wengi. Labda tutakuja kuangazia kuona hawa wake hawa wengine aliwapata namna gani, lakini ni kwamba kuna makosa yaliyofanyika kwa upande wa Ibrahimu.
Upande wa Ibrahimu na manabii wengine ningependa kusema ya kwamba tunafuata waliofunuliwa manabii, bali hatufuati vitendo walivyofanya manabii.
Ndio.
Na sababu ipo kubwa, nisoma katika kitabu cha Mwanzo 17 hiyo hiyo kwa Ibrahimu, inasema Abrahamu alipokuwa mtu, hii ni aya ya kwanza, wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu wako Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu.
Okay.
Hiyo ni baada ya kuwa kule nyuma akashamuingilia Hajiri.
Amen.
Kwa tendo la kumwingilia Hajiri ni tendo ambalo alifanya kwa kusikia sauti ya Sara. Biblia inasema Abrahamu akasikia sauti ya Sara, kumbe haikuwa sauti ya Mungu. Matokeo baadaye kule mbele tunaona ni kwamba tena fujo zilizuka. Kwa na wivu kati yake tena na yule Sara. Vile alipeana tena amegeuka.
Ndio.
Imekuwa ni vurugu pale kwenye boma.
Imekuwa ni vurugu.
Kwa hiyo tunaona jambo la maana la msingi kama alivyosema Alifondo ni kusikia sauti ya Mungu ili tuweze kutembea katika mpangilio ambao Mungu ameuweka.
Kwa hivyo mnakubali walimu wangu hapa tuseme ya kwamba kitendo kile cha kwamba Ibrahimu anakuja kumwingilia mtoto wake tunapoiangazia ilikuwa imekiuka mipaka ya mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mke mjakazi.
Sorry, mjakazi wake alikuwa anatoka nje ya mpangilio wa Mungu kuhusu mambo ya ndoa.
Mjakazi.
Na ndio maana Kurani iliposema katika vitabu vya kale kuna fundisho. Sasa tuchukue lile fundisho lililo jema. Maana hata Biblia inasema lipambanueni lililo jema mlishike. Kwa hiyo isije ikawa kwa sababu tumeambiwa kuna mafundisho katika vitabu vya kale tukachukua hata fundisho ambalo tunaonyeshwa wazi kabisa matokeo yake hayakuwa mazuri. Kwa sababu ndoa ya Ibrahimu alipoamua kufanya alichokifanya, baadaye kulikuwa na vurugu, kuna kufukuzana, kuna kufanya hivi, amani ikakosekana. Sasa pia katika hilo kuna fundisho. Fundisho gani? La kwamba tukikeuka mpango wa Mungu kuna hali ya vurugu vurugu katika masuala ya ndoa.
Sawa, tumemtaja Hajiri. Kwa kifupi, Abraham alikuwa na wake wangapi?
Kulikuwa na ule wake yule, kulikuwa na yule Sara ndiye mke wa Ibrahimu. Na baada ya mashauri na mipangilio yao akajichanganya, akaenda kwa Hajiri. Hajiri hakuwa mke wake. Hata ukisoma Mwanzo 16 aya 7, malaika alimtokea akasema, akalimtokea mjakazi wa Sara. Kwa hiyo malaika anamuita Hajiri mjakazi wa Ibrahimu. Kwa hiyo kama alikuwa mke wa Ibrahimu, malaika angemtambua Hajiri kama mke wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini anapomtokea kule jangwani, anamwambia wewe una nini wewe mjakazi wa Ibrahimu au mjakazi wa Sara? Kwa hiyo yule hakuwa mke wake, alikuwa mjakazi. Alafu tena baada ya kufukuzana fukuzana na akaenda akabaki na Sara, baadaye Sara akafa katika Mwanzo 23. Tunagundua pale baadaye Biblia inasema si vyema mtu aishi peke yake. Hajiri alishakwenda kule Beersheba, mama Sara ashakufa. Kwa hiyo ikabidi sasa Ibrahimu asikae peke yake. Biblia inasema katika Mwanzo 25 akaoa mke mwingine, jina lake ni Ketura.
So kuna watu ambao wanataka kuleta dhana ya Ibrahimu alioa wake watatu.
Sasa hapo ndipo nilipoona sasa nikauliza ile swali, mbona Ibrahimu ana wake wangapi? Kwa sababu ukiuliza watu Ibrahimu alikuwa na wake wangapi, moja kwa moja wanakuambia alikuwa na wake watatu. Na ukiuliza nani, watakwambia Sara, watakwambia Hajiri, na watakwambia Ketura. Ni kweli hawa Ibrahimu alikuwa na uhusiano wao, alikuwa na uhusiano nao, lakini Sara anakuja kama mke.
Sasa angalau tungelifremu namna hii kwamba Ibrahimu alizaa na wake wangapi, lakini tukisema alikuwa na wake wangapi tutakuwa tunakusudia alioa wake watatu, lakini alizaa na wake watatu, si kwamba alioa wake watatu.
Tunaelewana? Ehe. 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 So alizaa na wanawake watatu.
Naam, naam, naam. Lakini hakuoa wake watatu.
Kuna tofauti kati ya wake na wanawake. Ukisema wake ni mtu ambaye amemuoa, lakini ukisema wanawake ni kuonyesha hali ya jinsia tu kwamba yeye alikuwa mwanamume akapata watoto na wanawake watatu.
Naam, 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 naam.
Lakini katika hawa wanawake watatu, wawili walikuwa wake zake, lakini hawa wake zake hawakuja katika mfumo mmoja kwa mpigo.
Kwa mpigo. Naam, naam.
Mke wake halisi wa kwanza alikuwa Sara, Hajiri alikuwa mjakazi wake, unaona.
Sara.
Lakini Ketura anakuja Hajiri akiwa ashafukuzwa, hana mke, maana Sara amekufa.
Baada ya Sara naam. Naam.
Sasa Ketura anakuja kama mke ambaye ni wa pekee kwa Abrahamu kwa sababu Sara amekufa na Hajiri alifukuzwa.
Anaingia.
Sijui kama tunaelewana pale.
Kwa hiyo Ibrahimu hakuwa na wake watatu kwa mpigo.
Kwa mpigo, kwa mpigo.
Alikuwa na mke mmoja, kisha mjakazi, mjakazi akaenda, akabaki na Sara, Sara akafa, akaoa Ketura.
Naona tumebakia na dakika kama 5 hivi tuende kwa pumziko kiasi. Nilikuwa nataka niseme hivi basi. Tumeangalia juu ya Ibrahim. Kuna mtu mwingine pia naye ambayo katika manabii ambao tunaweza kumutaja wakawa mfano wa wale ambao wanachukuliwa ya kwamba walikuwa na wake manabii.
Unajua bwana mwenyekiti, chimbuko kabisa la mke zaidi ya mmoja hata haikuwa Ibrahimu, ilikuwa ni mtoto wa Kaini ambaye anaitwa Lamek katika Mwanzo 4:19.
Naam. Naam. Isomwe.
Mwanzo 4:19.
Isomwe kwa sababu tumeruka.
Alipotoka Kaini, alipotoka katika uso wa Bwana, sasa akawa anajiongoza mwenyewe, ashatoka mbele za Bwana. Kwa hiyo yale anayoyafanya from there sasa si ya Mungu.
Mwalimu isome ili tuweze kujua. Ni vizuri umeleta hilo kwa sababu ningekuja kuuliza. Tumetoka kwa Adamu tukaruka kwa Ibrahimu, na hapa katikati kuna mengi sana.
Kuna mengi sana.
So ni vizuri ilikuwa tutakuja kuongezea, kwani haya mambo ya wake wengi ilitoka lini? Maana Abrahamu tunamwona na mke mmoja tu, halakisha baadaye anakuwa na mjakazi. Lakini mambo ya kuoa wake wengi yalikuja vipi?
4:19 Mwanzo.
4:19. Lamek akajitwalia wake, inasema hivi, Lamek akajitwalia wake wawili. Jina la kwanza aliitwa Ada na jina la pili akiitwa Sila.
Sasa hapo ni baada ya kuwa tayari ameshakosea, akamuua mdogo wake ama mkakake Abeli, akatoka mbele za uso wa Bwana. Na ukitoka mbele za uso wa Bwana sasa unajitawala mwenyewe. Na katika dhihirisho la kujitawala mwenyewe akaacha ule mpango wa Mungu akajitwalia.
Hiyo ni kabla manabii kuja.
Kabla hata hawajaja tayari tunaona muasisi kabisa wa ndoa ya mke zaidi ya moja ni Lameki, ambaye tayari ametoka katika mbele za Bwana akaanzisha mipango yake ya ndoa. Ndio maana Biblia inatumia lugha akajitwalia, yani vile atakavyo, si hayuko mbele za Bwana, so ameachana na Bwana, yeye akajitwalia ndoa. Tunaona ndoa zaidi ya mke mmoja ikaanzia pale
Kwa hivyo msingi wa kuoa mke mmoja haukutokana na mpangilio wa Mungu, lakini ulitokana na kukiuka mpango wa Mungu.
tu kabisa.
Kwa sababu kwanza huyu Lamek alikuwa hayuko mbele za uso wa Bwana, kumaanisha hakuwa ni mwenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mwenye kukiuka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na akawa anajifanyia vitu ambavyo si vya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Atakavyo.
Okay, so nafikiri hapo tumejibu vizuri kwamba mambo haya kuja kuwa na wake wengi yalitokezea nini, japokuwa tulikuwa tumegusia tayari mambo ya Ibrahim. Nadhani kwa sababu ya muda wa mapumziko umeshaingia, mpendwa mtazamaji, cha msingi tunachozungumza hapa, tunajaribu kuangazia ya kwamba maandiko yana mwongozo. Kunao mwongozo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna watu ambao wamekita mizizi kwa yale wanayoyafanya, wakiangalia baadhi Ya hulka na tabia za watumishi ambao walikuwa wameitwa kumfanyia mapenzi Mwenyezi Mungu, wakawa wamefanya vitu vingine ambavyo havikuwa vimeongozwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wakasema kwa sababu huyu alifanya hivi, hata mimi ninaendelea namna hii. Na tumeanza kwa kusema kwamba wake wengi walitokana na mtu wa kwanza alikuwa amekosea mbele za Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Lamek. Wacha tupate kopo la maji, tutarudi tu muda usiokuwa mrefu. Chimba Chimbua inarudi hewani, usiende mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi. Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, tumekuwa na break kidogo na sasa tumerudi hewani kama tulivyoahidi. Bila shaka kama ulikuwa unatufuatilia vizuri, hii ni Chimba Chimbua na hapa ni Hope Channel Kenya, kituo ambacho kinazidi kuleta mwanga katika jamii. Tunazungumzia habari za ndoa. Kulikuwa na swali juu ya mpango wa Mungu kuhusiana mambo ya ndoa. Je, mke ni mmoja ama ni wake wangapi? Tukaangalia mpango wa Mungu huko katika Qur'ani, tumeangazia vizuri, katika Biblia tumeangazia vizuri, na tukaona kwamba kweli kabisa tayari kuna makosa yaliyotendeka. Ibrahimu katika ile hali yake ya kwamba amekuja kuonekana kana kwamba ana wake watatu. Tumejaribu kueleza kwamba Mungu alikuwa amempatia mke yule Sara na ahadi zake alikuwa amezipitisha kwa Sara, lakini kwa sababu ya kukosa ahadi ile ya kupata mtoto, Sara ndiye aliyemshauri Ibrahimu. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Na zaidi sana akafukuzwa yule mjakazi wake, lakini Mungu baada ya Sara kufa ndipo Abrahamu akaoa mke mwingine. Sababu alipooa uleta Keturu, si kwamba alikuwa na mke mwingine, na hatuwezi kusema Ibrahimu alikuwa na wake watatu kwa mpigo. Kwa hivyo huo ulikuwa ni kwamba si mpango wa Mungu, na tukajaribu kuangazia mambo haya ya kuoa wake wengi yalianzia wapi. Tukaona yalianzia kule nyuma katika laini ya kizazi cha Kaini, ambapo tulimtaja nani pale?
Lameki.
Tulimtaja Lamek ambaye alikuwa ako nje ya uso wa Mwenyezi Mungu, kumaanisha ya kwamba hakuwa miongoni wa wacha Mungu, waheshimu mapenzi ya Mungu na kufuata amri na mpangilio wake. Hata mambo ya ndoa akawa yamekiuka. Lamek huyu akaoa, akajitwalia, ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo kwa shauri lake mwenyewe na kwa moyo wake, kutimiza mambo ya moyo wake, akajifanyia kilichokuwa kinyume cha mpango wa Mungu. Sasa na turudi sasa, nadhani mpendwa mtazamaji tumekujibu kwa sehemu fulani katika swali lako, je, mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni upi katika mambo ya ndoa? Sasa tunazidi kuingia ndani katika mpango wa Mwenyezi Mungu katika mambo ya ndoa. Turudi hapa tuseme kwamba kusudi halisi kabisa la Mungu kumuumbia Adamu mwanamke lilikuwa lipi? Unaweza kuanzia kwa upande wa Biblia, unaweza kuanzia kwa upande wa Qur'an. Yote yale yako sawa.
Lakini nadhani moja ya sababu ya Adam kufanyiwa msaidizi katika Mwanzo 2:18 wa kufanana naye ni kwamba waweze kusaidiana kwa mambo mengi sana.
Awe msaidizi.
Moja, awe msaidizi, awe msaidizi.
Ndio.
Na ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 4 aya ya 9 inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Naam. Soma mwalimu, ndio tuweze kupata kwamba hizo aya zinazungumza kabisa vile ambavyo unanukuu. Umesema ni Mhubiri?
4:14:9.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Ndio.
Tuendelee. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Nadhani hiyo ni sababu moja ya kuwa na msaidizi.
Okay.
Ukianguka anakutia, yani ukiwa chini hali yako, ukiwa umekosa tamaa, umekata tamaa, anakutia moyo, anakuinua, mnajengana.
Hususan ni kwamba awe msaidizi. Naam.
Na usaidizi huu umepanuka kwa mambo mengi tu, mambo ya kimaisha, mambo ya kiroho, mambo mengi tu mnasaidiana, msaidizi. Kwa hiyo nadhani hiyo ni hekima moja ya Mungu ya kumfanya mwanamume awe na mke mmoja, aweze kumsaidia. Na tena anasema ole wake aliye peke yake.
Endelea.
Maana ukiwa peke yake utajijukumisha zaidi ya vile ambavyo Mungu amekusudia.
Ni sawa.
Ndio maana Mungu anatoa ole kwa mtu aliye peke yake. Kwa nini? Lengo lake ni uwe na msaidizi, msaidiane kimaisha.
Kwa hivyo ni usaidizi.
Naam.
Mwalimu Onyango, kuna sababu nyingine ya labda pengine Mungu akamuumba mwanamke kwa
Pia kuna yule mtu asiwe na upweke, sababu Mungu amesema Si vyema mtu huyo awe peke yake, itamfanyia msaidizi wa kufanya.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo naona labda Adam alikuwa anahitaji msaidizi kwa mambo moja au mbili kusudi aendelee kufanya kazi ya Mungu.
Okay. Mhm. So dakta, kuna sababu nyingine?
Katika Kurani 30:21 kuna sababu nyingine pale ambayo nadhani Kurani inaizungumzia, na tena ni sababu nyeti sana.
Mhm. Mhm.
30:21.
Mhm.
Na katika ishara zake za kuonyesha uweza wake ni huku kukuumbeni kwa udongo, kisha mumekuwa watu mnaoonea kila mahali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu 21 inasema, na katika ishara zake za kuonyesha hisani juu yenu ni kuwa amekuumbieni wake zenu katika jinsi yenu ili mpate utulivu kwao.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kumbe pia kuna utulivu unapokuwa na mke, unapata utulivu,
Okay. Okay. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kwamba awe msaidizi, na sababu ya pili aondoe ule upweke, sababu ya tatu kwamba mke aweze kuleta ule utulivu unaotakiwa.
upweke, utulivu, mpate utulivu.
Na so kwa kifupi hapa Mwenyezi Mungu alikuwa na malengo mahususi kwa nini amlete mwanamke katika maisha ya mwanamume. Katika 7:189 kuna jambo linazuka pale katika Qurani. Nafikiri ukisoma Mwalimu Fondo hapo.
Inasema hivi 7:189, yeye ndiye aliyekuumbeni katika nafsi moja, na katika nafsi hiyo amewaumba wake wao, ili kila mwanamume apate utulivu kwake mkewe, na anapoingiliana naye hushika mimba ambayo huwa nyepesi na kutembea nayo yule mwanamke bila ya uzito.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Hata anapokuwa mjamzito, mimba pevu inamtaabisha.
Mhm.
Wote wawili, mke na mume, huwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Mola we wakisema, kama ukitupa mtoto mwema kamili, tutakuwa miongoni mwa wanaoshukuru.
Naam. Mhm. Mhm. Sasa unajua kwa nini nimekuambia usome hilo? Maanake kuna hili swali ya kwamba je, utulivu huu ambao tumeusema kwamba ni moja ya sababu kwa nini Mwenyezi Mungu kampatia mwanamke kwa mwanamume, utulivu huu hupatikana kwa wake wangapi? Ni kwamba unapatikana kwa wake zaidi ya mmoja ama mmoja kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'ani kwanza, kama ulivyosoma hiyo sura ya 7:189 ni kwamba
Sasa hapa inasema apate utulivu kwake mkewe.
naam. Kwa hivyo utulivu unaokusudiwa na Mwenyezi Mungu tayari kwa mke mmoja ataupata.
Naam.
Ndivyo makusudi ya Mwenyezi Mungu, Mwalimu Onyango. So ni kwamba si kwamba utulivu huu unakuja baada ya kwamba amepata wa pili, wa tatu, wa nne, lakini utulivu unaokusudiwa, ule upweke unaokusudiwa kuondolewa, ile hali ya kwamba aweza kuwa na msaidizi inayonuiwa na Mwenyezi Mungu inapatikana hata kama ni kwa mke mmoja.
Katika Mwanzo 2 mstari wake wa 24 Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mamaye ama na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Ndio.
Basi kwa hiyo kumbe inaonekana utulivu ule anaupata kwa mkewe tu, baada ya kuwa kule mwanamume ashaacha wazazi wake, utulivu unakuta tu kwa mkewe.
Mhm. Ndio. Mwalimu Fondo, kwa mujibu wa hali hii ya kwamba utulivu unapatikana kwa mke mmoja, so tunathibitisha ile hali ya kwamba kile kitendo cha yule aliyeanzilisha maneno ya wanawake wengi ambayo tumesema anaitwa nani, Lamek, ni kwamba sasa yeye alijifanyia mambo yake kinyume cha mpangilio wa Mungu, kwa sababu yeye alitafuta utulivu sasa kwa wanawake wawili ambao ilikuwa kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Lamek. Na haiwezekani kwa wanawake zaidi ya moja kukupa utulivu, haiwezekani.
Mhm. Mhm. Kukupa utulivu.
Ndio maana tumeona Ibrahimu tayari lilimshinda hilo, hakupata utulivu kwa aliokuwa nao, afukuzwe mwingine.
Ehe. Mpaka ikabidi mmoja afukuzwe.
Na pia si Ibrahimu peke yake kwamba hakupata utulivu alipojaribu zaidi ya mmoja, lakini tunaona hata Muhammad mwenyewe pia naye alikuwa na changamoto hizo, hakupata utulivu kwa kuongeza wake.
Mhm. Naam. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Katika sura ya 66, sura ya 66 aya yake ya kwanza pamoja na maelezo yake.
Naam. Ndio. Mm. Mhm.
Nataka nisome hii aya, ni nzuri sana. Sura ya 66 aya ya kwanza.
Mm.
Ewe Mtume, mbone kwa nini unaharamisha alichokuhalalisha Mwenyezi Mungu na unatafuta radhi za wake zako, ndio maana ukafanya hivi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu.
Mhm. Mhm.
Alitaka utulivu.
Lakini alipoongeza wake wakamchanganya mpaka vile alivyokuwa Mungu amevihalalisha akaviharamisha, kwa sababu amechanganyikiwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata kwenye maelezo inasema hivi.
Ehe. Anatafuta radhi za wake zake.
Kwenye maelezo inasema wanawake ni wanawake tu.
Mhm.
Mtume akisema katika hadithi sahihi kuwa hakutokea mwanamke aliye kamili katika kila kitu tangu ulimwengu ulipoanza mpaka utakapomalizika, isipokuwa wanawake wanne tu, Bi Fatima, Bi Hadija, Bi Mariam na Bi Aisha.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi hata hao wake zake Mtume walikuwa mara nyingi wakimtaabisha, hasa mabibi hawa wawili, Bi Aisha na Bi Hafsa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unaona hata yeye kama Ibrahimu naye akasumbuliwa, hata afadhali ya Ibrahimu baada ya kusumbuka akafukuza, lakini huyu alitaabika mpaka akaharamisha alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu, mpaka Mungu akasema, ewe Mtume, mbona unatafuta kuwapendeza hawa wake zako?
Naam. Yes. Mhm. Mhm. Una haram. Ehe.
Kwa hiyo kumbe unapopita mipaka basi hakuna utulivu, hakuna utulivu.
Mhm. So kwa kifupi mpendwa mtazamaji, kile tunachozungumza ni ya kwamba kulikuwa na kusudi kwa nini Mwenyezi Mungu akampa Adamu mwanamke. Ilikuwa ni kwa sababu ya kuondoa upweke, ilikuwa ni kwa sababu aweze kuwa msaidizi kwake, na ilikuwa kwamba aweze kumpa utulivu. Na tumeona katika hali hiyo aliyekuwa na utulivu ama tunaweza sema ni Adamu mwenyewe. Kwa sababu japokuwa walitenda kitendo kile, lakini wao walidumu katika umoja ule, na Adamu hakutaka mke wa pili. Alidumu na yule mke mmoja mpaka mambo yake yakaisha. Kumaanisha kwamba yeye alitekeleza kile ambacho baada ya kukosa kosa lile moja na kutubia na Mwenyezi Mungu kumsamehe na kumwacha aendelee kuishi, hakutaka tena kukiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kama ilikuwa ni mambo ya kutoa kafara alitii. Kama ni mambo ya ndoa alidumu kukaa pale pale. Hangeweza kutafuta mwanamke mwingine kwa Mwenyezi Mungu kwamba hajaridhishwa na yule Mungu alimpatia. Lakini hawa watoto wajukuu vilembo na vilembwekeza waliokuja baadaye ndio walioleta hivi. Kwa hivyo utulivu haukupatikana kwa mtu aliyekuwa na wake wengi.
Ibrahimu hakuna, Muhammad hakuna, hata Yakobo.
Hata Yakobo hakuna. Yakobo mambo yake yalikuwaje? Ehe.
Nafikiri Yakobo tunaweza soma kitabu cha Mwanzo 30 aya ya 14 na 15.
Mhm. Mhm. Ehe.
Alafu pia tuone Sulemani naye.
Naam, twende hapo kwa Yakobo, Mwalimu Fondo, Mwalimu Onyango.
Mwanzo ngapi?
10, 30, 14 na 15.
30 14 15.
Hii ni mifano iliyo wazi kabisa.
Naam. Mhm. Mm. Of course tukikita mizizi katika makusudi kwa nini mwanamke kapelekewa mwanamume.
Inasema hivi, Raheli akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye.
Mhm. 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 Mhm.
Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao.
Ni Raheli ama ni Ruben?
Ni Rubeni.
Ehe.
Samahani, Rubeni.
Mhm.
Akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye.
Mhm. Mhm.
Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao.
Mhm.
Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu, hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia?
Mhm. Mhm.
Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu kwa tunguja za mwanao.
Sasa unaona katika ndoa ya Yakobo.
Mm.
Sasa tayari hapo tunaona hapo hakuna utulivu.
Kuna mvutano
Kwa sababu angalia, Ruben ni mtoto
wa Yakobo.
wa Lea na ameenda kuleta tunguja.
Wa Lea ndio. Mhm.
Na huyu Raheli anamwambia tu Lea, nisaidie na tunguja za mwanao.
Mm.
Anaomba tunguja kiukweli.
Mhm.
Lakini hapa kuonekana ana bifu fulani, anasema hivi, unaona neno dogo kunipokonya mume wangu.
Mhm.
Hayo ya mume yameingia wapi na huyu anaomba tunguja? Kumaanisha hakuna utulivu. Mpaka anasema sasa hivi, unaona we ni neno dogo kunipokonya mume wangu. Sasa leo atalala kwangu kwa sababu nitakupa hizi tunguja, lakini tubadilishane, alale kwangu. Hiyo ni kumaanisha tayari mazingira hayakuwa mazuri.
Ni kweli. Na nadhani hiyo inathibitisha ile aya inayosema ya kwamba afadhali wawili wakiwa pamoja, kwa sababu katika hiyo hali kuna ile aya ambayo inasema kwamba watatiana joto.
Ni hiyo hiyo.
Kwa sababu sasa anaona huyu amekuwa kule kwa mwenzake na yeye huku kibaridi kimemchapa kiasi. Ndipo anasema hii hali unayofanya mwenzangu si nzuri, umenipokonya mume.
Si nzuri.
Maandiko yanasema wawili wakiwa pale watatiana joto, wewe uko naye huko miaka hiyo, muda huo wote,
Sasa tukubaliane, nikupe tunguja, alale kwangu, alale kwangu.
alafu uniache. Kwa kifupi hakukuwa na utulivu katika maisha ya ndoa ya nini. Okay, huyo ni Yakobo sasa.
Labda kunaweza swali linaweza Kaibuka katika hii masuala, maana tutazungumzia manabii na tunaona kuna Ibrahim tumeshamtaja, kuna Yakobo, kuna Sulemani, kuna Daudi, mambo ni yale yale.
Naam. Ndio. Mambo yale yale.
Kwa hiyo kuna wengine wanasema ni suna inajiendeleza. Sasa wanasema katika kisa cha Ibrahimu, Sulemani na Daudi hawaoni kama Mungu analeta mkono kumuuliza nabii, mbona una mke wa pili? Au mbona umeoa zaidi ya mmoja? Kwa sababu kuna wale walikuja na waache Ibrahim, kuna wale walikuwa na zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja. Wengine ni mfano mzuri. Sasa Mungu anakumbona hata Daudi kwanza ananifurahisha kwamba amekwenda mbele za Bwana na mke wa pili. Mwingine huku mwingine anauliza Mungu, nipande nipige hawa Wafilisti, Samueli wa pili 2:1. Mungu anamwambia, panda. Sasa wanauliza mbona hakuuliza nani yako pembeni hapa? Mungu hakushughulika na hilo. Ni swala ambalo labda huenda linachangia watu wengine
Inachangia wengine kufuata.
Tena kuongezea hapo Onyango, kuna ukisoma Luka 13:28 hapo sasa Yesu anasema katika ufalme wa Mungu kutakuwa na Daudi ambaye alikuwa na wake 10, kutakuwa na Ibrahimu.
wanatatizika.
Unaona sasa kwa nini wanaonekana kule na walikuwa huku wamechemusha. Sasa hilo linaweza kuwa pia ni swala nyeti sana.
Nakumbuka hilo tunaweza kulijibu kwa kusema Daudi alikuja akajiangazia katika nafsi yake, katika roho yake, na akagundua makosa yake.
Na Ibrahimu
Ndipo mahali na Ibrahimu hivyo hivyo. Kama vile tunavyosema katika Qur'ani inasema ya kwamba Adamu alitubia makosa yake, kwamba wanadamu hawa, manabii hawa walikuja baadaye mwishoni wakaweza kutubu makosa yao.
Nadhani ni vyema kuonyesha ushahidi wa toba zao.
Ushahidi
Naam.
So mahali anaposema uniumbie moyo mpya. Bwana, mimi nastahili kaburi, nastahili mauti.
Unajua nachocheka ni kwa sababu kuna manabii wengine japo walitubu lakini hawakutaja hiyo kosa kwamba natubia kwa mke wa pili ile utaliona. Lakini Daudi
No, unajua kuna makosa mengi tu kwa jumla ambayo yalifanyika mtu akawa ameyafanya, ndiposa sasa akaja kutubia na Mwenyezi Mungu akawasamehe.
naam.
Hata Ibrahimu anasema hivi katika Suratul Ibrahim 14:41, Mola wetu, Mola wetu unigufirie mimi na wazazi wangu wote wawili na wanaoamini siku ya kusimama hesabu kiyama. Unigufirie, unisamehe. Kwa hiyo ni miongoni mwa zile toba ambazo Yesu anaposema mtakaa katika meza ile na Ibrahimu yupo, ni kwa sababu alijiangalia, akajitazama na akaona hapana, nisamehe.
Okay.
Hata Daudi pia katika 65 69:9 anasema Bwana unaujua upumbavu wangu. Unaona sasa na yeye ni katika mle mle kutubu.
Ndio. Na naomba niumbie moyo mpya. Na unirudishie roho wako.
Unaona ni ile hali ya kutubu. Kwa hiyo mtu usishangae kumuona Daudi kule na ukasema basi ukiwa na wengi utaonekana kule, bwana Daudi anaonekana kule. Walitubu.
Naona muda wetu unatukimbiza kulingana na hali vile ilivyo, na labda pengine zimebaki dakika 2. Labda tuwe na neno moja kwako Mwalimu Onyango na Fondo tukimalizia pale.
Mpango wa Mungu wa ndoa tangu zamani katika uumbaji ulikuwa amemwambia mtu awe na mke wake apate utulivu kwake. Japo watu watakuja kuvunja vunja kule mbeleni, kama vile tumeona watu kama vile waliasi wakakula tunda. Hatujaambiwa nasi twende tukafanye makosa yale yale. Maana Paulo anasema katika Warumi yote aliyoandika maandiko ili kutuonya sisi na kutufundisha, ili kwa zaburi na faraja tupate kuwa na tumaini. Warumi 15 kuanzia 2.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tuwe na tukae katika maagizo ya Mungu tupate amani na utulivu.
Sadakta mwalimu.
Kurani 9:102 inasema wako wengine wamekiri dhambi zao, wametubia kwa Mwenyezi Mungu wakapokelewa. Kwa hiyo hata wewe kama una zaidi ya mmoja, unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao ni shahidi kuna bugdha katika ndoa yako kwa sababu ya uliongeza kama vile wengine hapa.
Wakapokelewa.
Basi rudi katika mpango wa Mungu.
Kwa kifupi, mpendwa mtazamaji, mpango wa Mungu upo kuhusiana na mambo ya ndoa. Kama angelitaka kwamba mwanadamu aweze kuwa na mke wa pili, wa tatu, wa nne, angelikuwa amemuumbia Adamu wake Hawa. Sawa sawa? Lakini chanzo kabisa Mwenyezi Mungu aliona mwanamume anahitaji mwanamke ili awe msaidizi, ili aweze kuwa amuondolee upweke, na pia tatu aweze kumpa utulivu. Hayo ndio makubwa ambayo tumeyaangazia ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Lakini mpango wa mambo ya kuoa wake wengi tuliona haukutokana na Mwenyezi Mungu. Wa kwanza kabisa alileta mambo ya kuoa wake wengi alikuwa ni yule alikuwa nje ya uso wa Mwenyezi Mungu, ambaye tulisema anaitwa nani?
Amen.
Anaitwa Lamek. Kwa hivyo chanzo cha kuleta mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne na kadhalika haikuwa ndio mpango wa Mungu, ulikuja kwa mtu ambaye tayari alikuwa amekiuka mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajua mpango wa Mungu, lakini pia kisha akasema kwamba tunatazama maisha ya manabii jinsi walivyoishi. Qur'ani imesema kwamba kati ya manabii hawa tutawakuta ya kwamba ni wale waliotubia na Mwenyezi Mungu akawapokea.
Wamekiri akawapokea.
Kwa hivyo si kwamba katika kufanya yale walioyafanya Walikuwa Mwenyezi Mungu anayapendelea. Walifanya makosa, lakini baada ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu na si lazima sisi nasi kwa kuwa walifanya makosa yale tukayarudia, maana walikuwa manabii.
Wapokea.
La hasha. Kwa kifupi, mpango wa Mwenyezi Mungu ni wa mke mmoja. Kufikia sasa nadhani tumejibu swali lako kwa usahihi. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na uendelee kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri tutatia dua kisha halafu tuweze kukamilisha kipindi hiki. Yule ambaye anasalia kutia dua ni yupi?
Tunaomba.
Haya.
Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tulipoanza tuliomba utuongoze, umetuongoza vyema. Bariki mpenzi mtazamaji, yote ambayo tumeyazungumza yamsaidie katika kukufahamu wewe na kukurudia wewe. Ikiwa kuna mahali popote ambapo ameenda mkombo, mrudishe kwa neema yako, ili akabaki na kusimama na ukweli wa neno lako na hatimaye apate uzima unapokuja. Bariki msikilizaji pamoja nasi hapa, na utupe fursa nyingine tena kujadili maneno haya ili yakaweze kuwa sababu ya sisi pia na sisi kubadilika na kuwa watu wema jinsi unavyopenda. Mapenzi yako yatendeke, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen, amen, amen. Shukran sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tamati mwa kipindi hiki. Kimeletwa kwako, naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Asante sana walimu wangu, Mwalimu Onyango, Mwalimu Fondo na fundi wa mitambo ambao amekuwa akituongoza katika kipindi hiki. Kinarudi tena wiki ijayo wakati kama huu, siku kama ya leo. Nakwambia uendelee kutegea runinga ya Hope Channel Kenya. Mungu atubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote wanadamu.
Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Rangi ni nyingi tu.
Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu.